So hey guys, how was your first mechi experience? Like, uli experience nini siku yako ya kwanza kukulana ama kukuliwa? Ulisikia aje? Ulifeel nini? Like, yeah, so this is my experience story. So mimi nilikuwanga nimejiambia mimi like in fact mimi nilikuwanga najirespect. No, si nilikuwanga hata sasa najirespect. So nilikuwanga nimejiambia like sitawahi kubali kupea mwanaume anything, like kukulana mwanaume before nimalize form 4. So hii story ya sijui birds of the same feathers flock together sijui nini, hiyo inakuanga story, because maybe my high school friends and like high school friends, closest friends and best friends walikuanga watu wabaya, wale watu wenye unaweza sema huyu ukishinda na wao hivi wanakucorrupt akili, because vitu wanaongeanga hawaongeangi vitu wanaficha ficha hivi, ni watu wenye walikuanga wanaongea vitu openly. So mimi nilikuanga nimejiambia sitawahi peana hadi nimalize form 4 because sina haraka, mbona niharakishe? Of course nilikuanga afraid, nilikuanga nimejiambia sasa mbona nianze mbona nipeane kitu? After all my friends walikuwa wamefanya hiyo kitu kutoka tukiwa form 2, form 1, wengine hata class 8 wenye tulikuwa tunashinda nao. So walikuwa wananimotivate, oh sijui si ufanye sasa, unangoja nini wewe, unapitwa na mambo mengi. So I was curious and at the same time I was afraid. Nilikuwa najiambia sasa hii kitu itakuwa aje rada, like bro, mimi nilikuwa naogopa because nilikuwa najiambia aje sasa hii kitu inafanywa aje, hii kitu itakuwa aje? So nikakuja tukiwa shule bado walikuwa wananiambia bro, ukienda hiyo first day enda umebeba mafuta, Vaseline, sijui nini, because the uchungu yenye utasikia uchungu first nini ya kwanza, lakini after that kata flow tu. So mimi nilikuwa nimejiambia kwa akili, nilikuwa naandika notes. Imagine nilikuwa naandika notes ndio ujue how much unaweza kuwa corrupted about kufanya hizo mambo na nini na nini. So nilikuwanga nimeandika notes. The first thing naandika Vaseline, the second thing naandika sijui mwende foreplay, the third thing sijui nini, msitumie CD ukibrekiwa, like so many things bro, nilikuwanga nimezi write down. So walikuwanga wameniambia sis, the first nini utasikia uchungu, lakini after that utakuwa sawa. Mimi nilikuwanga najiambia, so I was eager kwenda kufanya hiyo the first, nimalizane ndio niende ndio sasa nianze kufurahia hizo vitu za watu wakubwa. So nilikuwanga najiambia sasa nita like si nimalize hii shule mimi niende nifanye. Si eti kuna mtu alikuwa ananikataza kufanya nikiwa shule, but kuna venye tu zile principles mtu huwa ana set. Mimi nilikuwanga nimeset, nimejiambia I'll wait hadi nimalize form 4. So nikamaliza form 4, nilikuwa na high school boyfriend mwenye tulikuwa tuna date tukiwa high school sisi wote. Yeye akiwa form 4, mimi nilikuwanga form 3. Yeah, akiwa form 4 nilikuwa form 3. So si of course huyo ndo nilikuwanga nimeplan tutafanya nini na yeye, juu ni yeye peke yake nilikuwa na yeye. So nilikuwanga nimeplan huyo ndio tutafanya hizi vitu na yeye the first time. So tukipatana hivi shule zikiwa zimefungwa bado tukiwa high school, nilikuwanga namwambia by the way unafaa ujiprepare hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hiyo kitu ndio tunataka tuifanye hivi na hivi slow sijui nini. So huyo ako ka boyfriend kangu, kumbuka sisi wote like hiyo time tuko hata tu 15 years, 16 years, kumaliza form 4 uko 17 years. So sisi ni watoto bado, hatujui hata vitu tunafanya, hata hatujui kitu yenye tunakimbilia kufanya. So the boyfriend tukipatana naye nilikuwa namwambia jiprepare hivi na hivi. Sasa bado tuko shule sasa. Sasa tukakuja tukamaliza exam November. Vile tumaliza exam November, tukaplan hii kitu because okay, kama mimi wazazi wangu walikuwa very strict. So kuna venye ningeallowiwa kuenda anywhere. Hata Sunday nilikuwa napelekwa church alafu narudishwa home. Like nilikuwa nimefungiwa kwa nyumba hivi, sikuwa natolewa nje. So lazima mtafute kwa opportunity yenye mtaenda kufanya hii kitu, hili jambo. So si tukatafuta opportunities hapo zikakosekana because hiki ni kitu yenye tunafaa kufanya bila haraka. So tusi tukaplan, tukafix kasiku hivi, tukasema unaona hii 24th December, na mostly by the way kama wewe ni mzazi na unawatch hii kitu, jua watoto wako 24th December wanangojeangwa na wanaume wanaenda kuchukuliwa wafanyiwe vitu mbaya, because that's the only opportunity mtoto atapata more than 6 hours free. Utapata ametoka kwa nyumba 4 ama 3, alafu anarudi the following day saa 8 ama saa 9, unaona, jua imekuwa kesha. So tukafix time, tukajiambia, tukasema this 24th ndio tutakuja kupatana. So the boyfriend wazazi wake walikuwa religious, na mimi wazazi wangu hawakuwa wanaenda hizo makesha nini, so wazazi wake walikuwa wanaenda kesha. Mi tukaplan, akaniambia masaa kama hii saa 10 watakuwa washaenda, so si wewe ujipange utoke kwa nyumba ukuje.
Hiyo saa 10, by saa 10 ukuwa ushafika. Sasa si mimi nilikuwa eager, like bro, I was waiting, nilikuwa nataka hii siku ifike haraka, mimi niende nifanye hiyo kitu bana, nizoee after juu friends wangu walikuwa wameniambia after the first day ama hata after the first nini ya kwanza hiyo, after mume manage ame manage ku penetrate na everything, hiyo ingine itakuwa tu kuenjoy. So I was eager na I wanted to do this thing so much. So nikatoka home nimejiprepare, nikabeba Vaseline, nikabeba nini, unaona? Nilikuwa nimewambia, nilikuwa nimeandika notes za vitu zenye nitabeba. Nikaenda nikatoka by saa 9 nilikuwa nishatoka home, nikaita mtu wa boda, "Eh bro, nikujie." Sasa hizo mimi nimejiprepare mentally, physically, everything. Nimejiambia lazima nifanye hii kitu. In fact ningefika hapo huyo kijana niambie, "Unajua sasa sis, like unajua sasa hatuwezi fanya hii kitu," mimi ningemwambia, "Bro, lazima unifanyie hii kitu because I'm tired. I want to feel that utamu yenye watu wanasemanga wanasikia." Sasa nikafanya nini? Nikaenda nikafika nikapata rada iko safi, ako na brother yake peke yake home na ni brother yake mdogo. So wenye tulifika si tukakaa chini, tukapiga story, tukaongea nini. Brother obvious walikuwa brother zake walikuwa wananijua na the people close, hata wazazi na nini walikuwa wananijua. Wazazi walikuwa wananijua but hawakuwa wanajua kama tuna date na huyu boy. Sasa after tumepiga story nini nini nini, si huu kijana akaambia huyu brother yake, "Enda kwa kina so and so uende mkacheze huko." Si huyo mtoto mdogo, si akwa mtoto juu alikuwa ameachana miaka 2 ama 3, kamwambia, "We enda, ishia bro, enda ucheze nao so and so." Si tukaacha sasa kwa nyumba, tukaenda tukaingia bedroom. Kumbuka kwa hiyo nini kuna kwanga na a lot of ile nini ya kusema hey, like mnaogopana, uko afraid. Mimi nilikuwanga naogopa, najiambia, hey, how am I gonna do this, itakuwa aje? So kuna hiyo ka moment ya nyinyi wote hamjaifanya hii. Kumbuka huyu kijana hajaifanya hivi na mimi sijaifanya. Sisi wote ni malearner, hakuna mtu anajua anything. Unaona? Tukajiambia hapa like tumekaa tu kwa bedroom tumejifungia, lakini words haziflow, tuongee, tunashindwa hata tunaongea tu vitu hata ziko outside kulala ama anything. Tunaongea tu vitu zetu. Tukaongea tukaongea tukaongea, tukakaa, tukaona hapa kijana akaona hapa huyu dem ni kama haitakuja tu naturally kujipa. Si akachukua kasimu yake, alikuwa na ka smartphone, akaeka hizi mambo za hizi vitu za kuwatch hizi XXX, akaeka XX. Sasa alafu akaniambia, "Sasa karibia hapa tu watch sasa." Sasa hiyo XXX ilikuwa ya mtu mwenye beginner, ilikuwa inaonyesha vitu kama hizo beginner nini nini. Tukaingia kuwatch. Tumewatch tumewatch tumewatch. Niliwaambia by the way, kama hujaifanya hii kitu the first time, kama hujaifanya tena, haunanga ile nini ya ku feel eti nataka niifanye haraka. Like hiyo hamu unanga, haunanga hiyo nini ya kusema nataka nifanye hivi, no. In short, ni ngumu sana kuturniwa on kama hujaifanya hizi vitu, unaona? Sim like for part 2 nikuja niwaambie venye kulienda, na ama unaweza enda to my YouTube channel, nimepost the full video. Stay tuned. Sasa si tukaendelea kukaa, tukaona hizi vitu ni kama hazitajipa venye tuna expect. Like huyu boy ananiogopa na mimi namuogopa, na sisi wote nimewambia ilikuwa our first time. Tumekaa tumezungushana. Sasa hizo imefika almost 7, ilikuwa 6, lakini hatukuwa na haraka because wazazi walikuwa wakae kwa church hadi kesha nini nini hizo vitu zote, so tuko sawa sisi tuna watch tu hizo ma XXX. Tukakaa tukakaa tukakaa, tukaona hizi vitu hazitakuja kujipa bana venye tuna expect zijipe. Sisi tukaanza vitu zetu bana. Sasa like mimi ilikuwa inanikalia weird, ilikuwa inanikalia weird aje, this guy hana experience ama anything na mimi sina experience ama anything. Sasa si ataniumiza? Na nilikuwanga nimeambiwa ukienda upatana na learner msichana utaumizwa. So nilikuwa naogopa, nikajua huyu ni learner sasa huyu ataniua bro, juu sasa hakuna mtu mwingine nilikuwa na yeye, ni yeye alikuwa boyfriend yangu. So singeenda nikitafuta mtu ati nataka kuja ni break ama anything. Lazima tu ningefanya na yeye, na nilikuwa nishajiambia ni yeye tutafanya na yeye. Tumezunguka tumezunguka tumezunguka, tumezungushana. Sasa tukafika kwa hiyo nini story ya foreplay nini. Nilikuwa nimeambiwa ufanye foreplay ingine moja mwecheche ndio usisikie uchungu na ndio usifeel hizo mambo mingi. Tukafanya foreplay ingine mwecheche. Sasa foreplay ya ma teenagers ni gani hiyo? Si ni ile tu ya kushidarana darana, like hakuna ile intense ile mingi, ni ile tu kadogo kadogo.
But tukafanya hiyo kadogo kadogo tu na bado ikakuwa tu bado tuko tu sawa, tunasikia mimi nikasikia niko sawa na yeye akakuwa ako sawa. So tukasema si tuanze sasa. Kumbuka tunasema tuanze juu sisi wote tunaogopa. So nikamwambia tuanze bana, hii kitu imechelewa sana. Tukachukua vaseline yetu tukaanza kufanya vitu zetu polepole. Tukachukua Vaseline tukapaka nini nini, tuko ready sasa for anything yenye ita happen. We bro, nakwambia hii kitu haikuangi mchezo. Sijui wanaume mnasikianga aje. Like mimi ingekuwa mimi ni mwanaume na nipewe msichana niambiwe nime break, mi imagine nitakimbia. Because hiyo ni kazi. Mimi nikiwa mwanaume nitachoose mwanamke mwenye asha breakiwa because oh, why? Hiyo ni kazi. That's a lot of work, bro. Hey, nini hiyo sasa? Imagine kumaliza more than 30 minutes mnajaribu kutafuta barabara, lakini ukijaribu kupitisha gari kwa hiyo barabara gari inakwama. Yes, unaona barabara, like unaona hiyo karuti yenye unafaa kupitia, lakini barabara yenyewe iko congested, hauwezi pita hapo, hauwezi faulu. Imagine kung'ang'ana, unajaribu kufix kagari kako hapo kwa hiyo ka space. Hiyo ka space yenye imebaki, hakuna kitu ina happen. Ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya. Mimi hadi nikajiambia yo, mimi sitawahi rudia bro. Because hakuna kitu hapo, hata hakuna kitu naweza kusema eti my experience ilikuwa hivi na hivi bro. Hapa hakuna experience. Ni vitu zingine tu like hata sijui zinakaaje. Hakuna kusikia vizuri. Na hata my friends walinidanganya eti after the first day utakuwa unasikia wapi? Wapi? I think kubreak inaweza take hata mara 10 before ubreak na before uanze kusikia anything ama kufeel comfortable. Na hata kuna mtu anaweza kosa kufeel comfortable for the rest of their lives because yo, hey. Hiyo siku ya kwanza imagine hatukufanya anything. Ilikuwa ni kutafuta, ni gari kutafuta barabara, haipati barabara. Gari inajaribu kuingia kama haipati barabara. Si tumeteseka, si tumeng'ang'ana, si tumezungushana, nimesikia uchungu. Si huyu mwanaume amesweat. Mwanaume amesweat kama ngoima. Na hakuna kitu anafanya. I was like, bro, una sweat mbona? Mimi niko hapa napiga manduru na yeye ako hapa anakaza like, lakini hakuna kitu inafanyika. Mimi nikaona hapa sirudi tena. Nilitoka hiyo siku nimebeba ngodha yangu hata sikuivaa. Na hata kuenda kwa home singejipeleka home yenyewe, nilibebwa na boda hadi, yani nilibebwa na boda hadi home na nikaenda kulala. Hadi the following day I think mamangu alijua kama kuna kitu nilifanya because yo ni mbaya, ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya. Na imagine sasa nilipatana na kalana, ningepatana na kimwanaume, mwanaume mkubwa, ningefanya aje? We, ilikuwa mbaya nakwambia. Nikajiambia kama nitawahi rudi kwako kijana hivi nijipata niko kwa hiyo kitanda yako, niite mbwa. Because what the hell, hapo hakuna kitu ilikuwa, hiyo ilikuwa mbaya. Lakini nilirudi bado kumuonjesha later na bado ikakuwa sawa. Lakini before ikuwe sawa, before utengeneze hiyo road, hey, utang'ang'ana, utasweat haga bro. Well, so hiyo ilikuwa my first experience. So guys, remember to subscribe, remember to leave a comment, remember to tell me about your first experience. I'll be sharing the stories anonymously hapa kwa my TikTok na my YouTube channel. So ukinitumia your confession ama your experience, your first time experience, nitakuwa na share na my followers na my subscribers hapa YouTube. So remember to DM me on TikTok your experience, ama hapa YouTube pia uni DM your experience, then I'll share with my followers and my fans here on YouTube. Bye guys, thank you for watching. Mwah.